Mujibu wa klabu ya Simba, pengine umeona nini kwa ripoti ya madaktari ambayo umepata? Lakini pili, kwa maingizo kama ya Kapombe ambaye hajakuwa muda mrefu ya kikosi cha timu ya taifa, nini hasa umekiona kwa wachezaji hao wapya ambao hatujaona kwenye mechi za awali hizi za AFCON?
Okay, mimi nafikiri national team all the time nasema ni timu ya watu wote, sio ya Watanzania wote. Hata wewe ungekuwa unacheza vizuri, una deserve kucheza national team, na tunachagua timu kulingana na performance ya wachezaji. So ukitizama Kapombe kwa mechi tano sita hizi, consistency yake, performance iko juu, sio? That's why he deserved kuja kwenye national team. Kwa hivyo na tumejaribu kuangalia wale wachezaji ambao rahisi wakakompete kwa wakati huu kwenye performance zao. Nafikiri ndio kitu cha muhimu ambacho unaangalia wakati unachagua national team, sio? Umezungumzia Hamza. Hamza, yes, tunajua kama injured, lakini bahati nzuri tumezungumza na madokta timu ya taifa, madokta klabu yao, na anaendelea na personal yeye mwenyewe kwa sababu nafikiri alikuwa na injury ndogo tu, na naamini kwamba alikuwa anafanya mazoezi na anaendelea vizuri. Tutakuwa na muda wa siku 6. Kwa hiyo katika performance hiyo tutajaribu ku increase performance yake na naamini atakuwa better.
Swali lingine?
Kocha, eneo la goalkeeping tumeona kuna umeongeza Aishi Manula, Tata Mnata. Bila shaka naamini umeongeza kwa sababu unatazama mapungufu kwenye mchezo uliopita. Umeona kitu gani cha ziada kutoka kwao mpaka kuongeza kwenye kikosi?
Mnata anafanya vizuri. Nafikiri katika makipa ambao wana clean sheet nzuri na yeye yumo mmoja wapo. So he deserve that. Na Aishi tumeangalia na mwendelezo mzuri. Of course alikuwa hayuko katika kucheza muda mrefu, lakini amerudi alicheza mechi mbili hizi za CHAN, si ndio? Kwa hivyo performance yake kidogo naona iko vizuri, sio? Iko vizuri. Tunahitaji experience player katika position hiyo kulinganisha na mechi ambazo zilizopita, na naamini kwamba atakuwa msaada mkubwa kwenye hizi mechi mbili zinazofuata.
Swali lingine? Nije upande huu. Nije nyuma.
Kocha, habari?
Safi kabisa.
Naitwa Mbwana Shomari, natokea Star TV. Tuna michezo miwili dhidi ya Ethiopia na Equatorial Guinea. Tofauti tunacheza ugenini, mwingine hapa nyumbani, lakini katika kikosi chako sasa hivi nimeona kama safu ya ushambuliaji umeweka watu wengi zaidi hapa.
Umeona?
Katika safu ya ushambuliaji naona umeita watu wengi zaidi ambao ni wenye kasi, labda pengine inatafsiri nini katika michezo hii miwili ambayo tunaenda kucheza?
Okay, so tuna mechi mbili ambao tunahitaji kushinda hizi mechi, sio? Na ili uweze kushinda lazima na strong offensive side. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta kupata matokeo na tutashambulia kadri ambavyo inawezekana, sio? Kuhakikisha kwamba ili tuweze kwenda AFCON lazima tushinde hizi mechi zetu mbili. So, kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa na sharpness ya attacking katika ili tuweze kupata matokeo, sio?
Kocha, ukiangalia kundi liko tricky kidogo.
Unaitwa nani na unatokea wapi ndugu yetu?
Naitwa Petro Mzigo, natokea PMTV. Ukiangalia kundi liko tricky kidogo, alama 4.
Yeah, simple. Of course, na ndio maana tumeita. Mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri na kinaweza kupata matokeo popote ambapo tunaenda kucheza, sio? Na ndio maana tumeweza kuwaita na naamini kwamba tutafanikiwa.
Naitwa Hassan Hamza kutoka Kawabe. Mara kadhaa tumekuwa hatufanyi vizuri kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Kwa nature ya kikosi ulichokiita, umezingatia hili kiasi gani kuhakikisha kwenye ardhi ya nyumbani mtafanya vizuri kwa nature ya kikosi kuelekea michezo yetu miwili ya kufuzu AFCON 2027?
Kwanza Messi siamini kwamba tufanye vizuri katika ardhi yetu ya nyumbani, sio? Mimi naamini tunafanya vizuri ukilinganisha mechi zilopita. Kuna upepo fulani tu upo na ndo ambao unatusukuma. Kwa hivyo mpira unachezwa popote pale, doesn't matter wapi unacheza, inategemea performance na una aina ya wachezaji ambao una kama ambavyo umesema mwanzo, tuna kikosi kizuri na naamini tunaweza tukapata matokeo popote. So kwanza nataka kufocus mechi ambayo inatangulia na Ethiopia, ndio mechi ambayo itatupa mwanga kama tunaweza tukaenda au no. Kwa hivyo tuna focus mechi ambayo inaenda kucheza wewe, lakini vile vile tunaitizama kwa kiasi kikubwa mechi ambayo itabaki nyumbani. Kama ambavyo nimesema mapema kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha hizi mechi mbili tunapata matokeo ili tuweze kufuzu kwenda AFCON.
Asante. Za kiasi gani tutaraji kwenda kuona mabadiliko kwenye kipindi hiki ambacho ni kifupi kuelekea kwenye mchezo wetu
Mimi nafikiri wadau wana nafasi ya kuchangia, so lakini wako ambao wako positive na wako ambao wako negative, lakini mimi naangalia zaidi performance ya wachezaji, sio? Of course Kapombe alikuwa kwa nje na ameweza kuonesha vizuri katika kipindi hichi cha karibuni. Same Msuva alikuwa hana timu, amepata timu na anafanya vizuri kule. Kitu ambacho na follow up wachezaji wote, mimi naangalia wachezaji wote, sio? Na simtizami nani kwa nani. Kwa hivyo unapo performance una deserve kuja hapa. Hilo la kwanza. Mimi nafikiri kila mchezaji ambaye ana performance ana deserve kuja kwenye national team. Lakini mimi nafikiri tunaendelea kuprogress ukitazama national team ambapo inaendelea siku baada ya siku, sio? Kwa hivyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwapa Watanzania kile ambacho wanakosa kwa muda mrefu, sio? Na naamini kwamba football is a project, yeah? Kuna time mimi naamini tutafika pale ambapo Watanzania wanataka tufike, na sio muda mrefu.
Kocha, mimi naitwa Mwendaenda kutoka Mpata TV. Umetaja kikosi kizuri ambacho kichagua, lakini najua kwamba si kwamba tunaangalia kwamba timu ni ya Watanzania wote, tunaangalia mpango kazi na mahitaji ya timu ya taifa na uhitaji wetu kama taifa kwenda kufuzu AFCON. Kuna wachezaji ambao walikupa mafanikio au walifanya vizuri pamoja na wewe katika awamu iliyopita ya kufuzu AFCON na hata kwenda AFCON. Wachezaji kama kina Haji Mnoga, wao wana timu na wanafanya vizuri. Hatujawaona kwenye kikosi kwa muda mrefu, na kwenye mechi kama hii ambayo ni crucial, ambayo mara nyingi tumekuwa tukitumia mechi hizi za mwisho kuibuka washindi na kwenda hata AFCON karibia mara mbili. Una sababu zozote za kwa nini umewaacha wachezaji kama hao?
Unajua huwezi in football huwezi kuweka kila kitu open kwa society. Wapo wachezaji ambao wanahakikisha wanafanya vizuri, lakini kwenye una mchanganuo mwingi, sio? Kwa sababu nyingine zinakuwa personal zetu wenyewe tu. Lakini mimi nafikiri tunajaribu kuangalia vitu vingi mpaka mtu anafika kwenye national team. Kwa hivyo swala la kwamba Haji Mnoga anafanya vizuri sio peke yake, wapo wengi tu, sio? Kwa hivyo itakapokuwa wakati sahihi wa kuja atakuja tu, wala haina shida, sio?
Swali lingine.
Push katika phase ambayo ni ngumu kwenye mpira, moja hiyo ni attacking zone, sio? Kwa hivyo tunaangalia performance ya wachezaji wanavyocheza kwenye vilabu. Ukiangalia most of the wachezaji ambao tumewaita wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao, na ndio kigezo cha kwanza cha kumuita mchezaji, sio? So tumejaribu kuangalia kwa ukubwa wake wachezaji ambao wana perform kwa wiki mbili tatu kwenye timu zao, na naamini hawa ndio wachezaji ambao wako vizuri kwa kwenye phase ya ushambuliaji kwa sasa, sio?
Coach, licha ya kuwa na kutangaza kikosi kama mwalimu sasa, dira ya Tanzania iko mikononi mwako kwa michezo miwili, kama Hemed Morocco tunaingia vipi katika michezo miwili?
Tunaenda qualify kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Shomari.
Na kocha Samani, huenda pengine na kurudisha nyuma katika michezo takriban miwili isiyopungua umekuwa ukimtumia Ally Salum, lakini safari hii hukupata kumuita na umemuita Aishi Manula katika safu ile ya goalkeeping akiwepo na Foba ambaye amejirudia. Labda kipi ambacho umejiridhisha kwa Aishi Manula, ikiwepo ndani ya msimu huu hakucheza mchezo wote wa kiushindani zaidi ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, na alicheza dakika 45 na akaja kucheza katika mechi mbili za timu ya taifa iliyowania kufuzu CHAN chini ya miaka 20. Labda umejiridhisha vipi kiwango chake cha Aishi Manula?
Hakuna utofauti kubwa baina ya Ali na Aishi. Pengine Aishi kucheza hizi mechi mbili za kimataifa yeye yuko juu zaidi kuliko Ali kama kucheza, lakini Ali namheshimu, ni kipa mzuri, amefanya kazi nzuri. Amefanya kazi nzuri katika mechi ambazo amecheza zote, ameweza kumanage mechi, lakini kwa mujibu alivyo kwenye club zao hakuna utofauti baina ya Aishi na Ali. So this time nataka experience one. Sana Aishi ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha na amefanya vizuri katika hizi mechi ambazo zilizopita. Amerudi kwenye mazoezi, tumejaribu kuzungumza na walimu wao, yuko katika kiwango kizuri na naamini kwenye hizi siku chache, nafikiri tutakuwa na wiki moja ya training, tutajaribu kupush kadri ambavyo inawezekana kuhakikisha anarudi mchezoni. Kwangu mimi naamini kwamba kwa time ambayo amekaa nje anarudi sasa hivi atakuwa better zaidi, sio atarudi katika kiwango chake, naamini hilo, sio.